Kae mbele za Bwana. Haleluya. Mwambie mwenzako nasikia raha kukaa uweponi mwa Bwana. Tunaendelea na somo letu linalohusu juu ya ufalme, uchumi wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka tupo duniani lakini sisi ni wa ufalme mwingine. Bwana asifiwe. Japokuwa tuko hapa Tanzania lakini tuna miliki ufalme mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuna uraia wa nchi mbili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kule Marekani wanasema uraia pacha. Tuna uraia wa Tanzania na tuna uraia wa mbinguni. Haleluya! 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 Kwa hiyo situone kitanzania Tanzania, tukikuonyesha pasipoti yetu nyingine tunatisha sana. Haleluya! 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 Basi hii ndio maana nilitaka nikwambie habari za uraia wetu wa mbinguni, kwamba tuna sifa gani. Bwana asifiwe. Lakini sasa watu wanataka vitu vya mbinguni kwa kutumia uraia wa hapa hapa Tanzania. Ndio maana umeishi kama Watanzania wengine, umeishi kama raia wengine, wakipigika nao unapigika, wakilia maisha nao unalia maisha. Hebu chomoa ile kadi nyingine. Bwana asifiwe, ya kwamba wewe ni raia wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo nimewafundisha, lakini nimekuahidi ya kwamba kuna kitabu kinatoka kwa ajili ya hili jambo. Bwana asifiwe. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Kuzimu inachanganyikiwa kwa ajili ya hiki kitabu. Kuna vitabu 11 ambavyo Mungu aliongea na mimi vitoke. Sasa nashangaa ameanza na hiki cha uchumi wa ufalme wa mbinguni. Kitakusababisha uishi kibilionea hapa duniani. Haleluya. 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 Na wakati naendelea na kutafakari juu ya hili somo, Mungu akaniambia usisahau habari ya madeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Habari ya madeni. Watu wa ufalme wa mbinguni mpo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tunazungumza habari za madeni. Sema madeni. Mwingine anainama, sikudai, ninafundisha juu ya madeni. Mwingine ameanza kugeuka, yupo hayupo. Na kuambia ufalme wa mbinguni unasemaje juu ya madeni. Bwana asifiwe. Unajua shida, tupo katika nyakati ambazo watu wamehubiriwa injili feki, lakini hii ninayokupa inaitwa habari njema za ufalme. Bwana asifiwe. Nilisoma ile Mathayo 24 mstari wa 9, anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa kila mahali. Hii ndio injili ambayo tunaileta kwako, ni habari njema za ufalme. Mungu anasemaje kuhusu madeni? Bwana asifiwe. Mungu anasemaje kuhusu madeni? Madeni katika ufalme wa Mungu. Kwanza, kuna tofauti kati ya mkopo na deni. Bwana asifiwe. Kuna tofauti kati ya mkopo na deni. Maana kuna wengine hawataki kukopa, wanasema hapana, sio. Lakini kwanza hebu tuende kitu cha kwanza. Kukopa sio vibaya. Ila mkopo usikutawale. Kukopa sio vibaya. Bwana asifiwe. Maana hata Mungu anakopa. Umewahi? Hata Mungu anakopa. Kukopa sio vibaya, maana hata Mungu anakopa. Watu wananiangalia kwa tahadhari. Twende soma Mithali 19:17. Unaona?
Uone mikopo. Wangapi wanapenda kumkopesha Mungu? Safi sana. Twende Mithali 19:17. Bwana asifiwe. Mithali 19:17. Nakwambia watu watajua kuna dili kwa Mungu la kukopesha. Mithali 19:17 inasema hivi, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Haleluya. Wangapi wako tayari kumkopesha Bwana? Haleluya. Wewe unaye mdharau maskini, unayemnyanyasa maskini, unayemnyanyasa mtu mwenye uhitaji, anayepita kwenye hali ngumu kwa sababu anapita mahali fulani, usifikiri unamnyanyasa mtu, unamnyanyasa Mungu. Maana Mungu ndio aliyesema atampa kila mtu mahitaji yake. Kwa hiyo unapojitokeza ukaona jirani yako anafukuzwa ndani ya nyumba kwa sababu hana kodi, ukatoa pesa ukamsaidia, na kuambia umemkopesha Mungu. Haleluya. Haleluya. Unapotoa msaada kwa mtu anayepita katika changamoto nzito, huo ni mkopo. Ninataka uwe unafanya vitu ukijua Biblia inasemaje. Bwana asifiwe. Unafanya jambo unakuta mtu anasema hapa nilipo sijala hata chakula siku mbili. Nikipataga dili kama hiyo, nakwambia hata nilikuwa nayo ndio ya mwisho mfukoni, nasema chukua hii 10,000, hakikisha mmekula leo. Haleluya. Ninajua ninachokifanya katika ufalme wa Mungu. Unajua ukielewa unafanya nini. Itafika saa hata ukiomba, ambia Mungu kumbuka una madeni yangu ya kutosha. Unakumbuka siku ile yule mama alipokuwa na shida, nilimpa hela, hata nyumbani nilikuwa sina cha kutumia. Utasikia Mungu asema yes, tunakumbuka. Haleluya, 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 haleluya. Heri huo unamdai Mungu kuliko kudaiwa na Mungu. Unajua wanaodaiwa na Mungu ni wapi? Anasema mnaniibia. Wengine wanamuibia kabisa Mungu. Ni matapeli. Kwa hiyo vizuri usome Biblia, alafu angalia uishi namna gani. Wana wa ufalme mpo? Wana wa ufalme mpo? Hizi ndizo habari za Kingdom Citizen. Watu ambao ni raia wa kule mbinguni huwa wanajua mambo kwamba kuna wakati Mungu huwa anataka kukopeshwa. Kuna mtu anapita kwenye jambo gumu, unashangaa amekuja anakuomba msaada. Kumbuka kwamba oh yes, unapompa usiseme mijitu mingine tunaisaidia anapoona. Sema Mungu nilikukopesha. Najua Mungu akaagi na madeni hata siku moja. Bwana asifiwe. Mungu akai na madeni. Ninapo tofauti kati ya deni na mkopo ni hili, iko kwenye muda. Bwana asifiwe. Mkopo unageuka kuwa deni pale unapovuka muda. Wakwambia mwisho wa mwezi au mwaka au tunakupa hii, hakikisha umekamilisha baada ya muda fulani. Alafu muda umefika, ngoma bado inadai. Unaona mtaji umekwisha, lakini bado wanakudai. Hapo sasa ndio tunaingia kwa mzee anaitwa madeni. Na huyo akiingia ndani ya nyumba hapakaliki. Sasa kukopa sio vibaya, maana hata Mungu huwa anakopa, na Mungu akikopa analipa kwa wakati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana unaweza ukashangaa pap, umechanganyikiwa, hujui namna gani utafanya. Utashangaa lile deni lako ulilolikopa hilo hapo. Mungu unashangaa imetoka wapi? Ulimkopesha Mungu siku moja. Bwana asifiwe. Kuna mchungaji ambaye alikuwa Pastor Gul pale, mkuu wa chuo chetu cha Biblia, ambaye ametutangulia. Alipogundua hili andiko, unajua alichokifanya yeye? Pale Marekani kuna watu wanaitwa homeless, wale ombaomba. Siku ya Jumapili alikuwa anapitisha magari mji mzima kuwakusanya, alafu anawaleta kanisani, wanafanya ibada, wakitoka anawaandalia msosi usio wa kawaida. Yaani vile vinavyoandaliwa Mount Meru Hotel kule, hoteli kubwa kubwa za nyota 5, ndio anawapikia pale.
Alafu wanakula wanafurahi. Unakuta wengine ni vilema, wengine, alafu anamfikisha kila mtu nyumbani kwake. Ndugu yangu, huyo mtu alibarikiwa sio kawaida. Haleluya, haleluya, haleluya. Akiwa na uhitaji wowote alikuwa anatimiziwa kwa haraka sana, maana alijua kukopesha. Bwana asifiwe. Alijua kuweka akiba zake kule mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukamkopesha Mungu. Hiyo ni namna mojawapo ambayo tunaweza tukajikuta matatizo yetu yanatatuliwa kwa haraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu kuna neno moja pia ambalo nilipata kwenye Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 19 mpaka 25. Kumbukumbu la Torati 23 19 mpaka 25. Anasema usimkopeshe ndugu yako kwa riba ili uweze kumiliki. Sasa wale wanaokopesha, kuna mtu mmoja akasema, mtumishi, nimekuja ninafanya kazi ya kukopesha watu. Je, ni halali kupata riba? Nije nitoe sadaka kanisani kwa sababu ya riba? Nikamwambia wala haisumbui. We kopesha, chukua riba yako, ni faida yako ile. Lakini kuna mambo ambayo huwa tunawafanyia ndugu zetu. Unakuta mtu riba imekaa, unamkaba kooni mpaka unamtesa. Kuna onyo pale. Kumbukumbu la Torati 23:19 mpaka 25. Ninasema haya ili sisi wana wa ufalme tujue nini cha kufanya kwenye hii dunia tulio nayo. Kumbukumbu 23:19 mpaka 25 inasema, usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba. Mgeni waweza kumkopesha kwa riba, ila usimkopeshe ndugu yako kwa riba, ili Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika yote utiayo mkono wako, katika nchi uingiayo kuimiliki. Vitu vingine ni rahisi tu kuvisoma, vinakufundisha ustaarabu wa kukaa na ndugu zetu. Mwangalie ndugu yako pembeni hapo. Bwana asifiwe. Unamdai shilingi ngapi? Unajua ninasema hapa nilipitia. Kuna mtu nilikopa kwake. Tulikuwa mabesti rafiki, tunafanya pamoja biashara. Ndugu yangu, tulikaa ikafika mahali likageuka mkopo ukawa deni. Wakati umegeuka kuwa deni, deni likawa deni na likawa na riba ndani yake. Unajua, unakopa milioni 1 unashangaa. Kuna mwingine aliniambia alikopa milioni 1 akashangaa anadaiwa milioni 60. Milioni 60 kutoka milioni 1. Na ndio maana madeni yanakuwa ni mabaya sana, kwa sababu shetani huwa anayatumia sana kutega maisha ya watu. Nakumbuka nilipelekwa mpaka mahakamani hapo down hapo. Na sikuwahi kuingia mahakamani hata siku moja. Alafu jamaa amekomaa. Sikopesha ilikuwa shilingi kadhaa, iliyotajwa kule ni kubwa. Kweli ukiangalia kiriba ni sawa sawa. Lakini nasema we kweli nilikopa hii hela. Yaani kwanza akiitaja mwili unasisimka. Tukaenda sasa mahakamani. Mtumishi wa Bwana akaingia pale. Unajua siku hiyo mpaka nini? Mungu alinipitisha kona hizo zote ili niweze kuwasaidia watu leo. Bwana asifiwe. Ukiniambia ninadaiwa ninakuelewa vizuri sana. Bwana asifiwe. Sasa wakati niko pale mahakamani nikakuta mtu mmoja anapita, karani mmoja kabeba mafaili, anasema nikuache niende kwa nani? Kumcheki, anajua huyu mtu anaimba kwaya ya Bubujiko. Unajua nilimwangalia nikasema hii ni sanifu au ni nini? Nikasema hapana, sio sanifu, ni Mungu anaongea na mimi kupitia huduma ambayo naifanya. Bwana asifiwe, kwamba hata kama niko kwenye madeni kiasi hicho bado Mungu hajaniacha na mimi nisimwache. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikapanda pale mahakamani.
Hakimu akaanza kuuliza maswali, unamfahamu huyu? Ndio. Ni nani? Ndio. Unadaiwa? Ndio. Kiasi hiki? Ndio. Hey, ndio. Mpaka hakimu akanitolea macho, akasema huyu anajielewa anachokifanya au? Akasema basi kesi imeahirishwa mpaka wakati mwingine, uko huru uje wakati mwingine. Nilishangaa kuna mmoja alikuwa anadaiwa sijui elfu ngapi, akasema hapana, nakataa, sidaiwi. Akamwambia kamata, weka ndani. Nikasema imekuwaje? Mimi nimesema ndio, nimeachiwa huru, imekuwa namna gani? Na watu wakaniambia hukutakiwa kusema ndio, ulitakiwa ukatae, ulitakiwa. Sasa sijui. Siku moja nikakutana na hakimu, akasema nilikushangaa sana, we ni mtu wa aina gani? Hakuna mtu anakubaliki kila kitu pale, huwa lazima ukatae ili mambo si, mimi sikuelewa, nilikubali kila kitu. Sasa neema yangu silalie mlango wazi. Huo ni ufunuo tuliotokea siku ile. Bwana asifiwe. Na matokeo yake tulizungushwa we na yule rafiki yangu, baadaye tukakutana. Aisee, hivi kinachotufanya tuache kazi zote tukashinde pale mahakamani ni nini? Ni ile ile. Akaniambia, ndugu yangu, wewe utakachokipata niletee. Kwa hiyo tulipane taratibu jamani, tunatesana bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpaka leo ni rafiki yangu, tumekuwa family friend. Kuna saa yeye anacho ananipa, kuna saa mimi ninacho nampa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupo duniani, tusitesane kwa sababu ya riba na madeni yapo. Tupo kwenye dunia iliyojaa dhiki na kasheshe mbalimbali, ila ninakupa tahadhari ya kwamba madeni yanatesa. Madeni yanaweza kukuondolea utakatifu wako kabisa, yanaweza kuharibu huduma yako, yanaweza kufanya ukose hata mwelekeo, yanaweza yakakusababisha ukosane na Mungu kabisa. Katika kizazi cha leo kuna kadi hizi zinaitwa credit card na debit card. Bwana asifiwe. Sijui kama Tanzania zipo. Hebu niongelee habari za Marekani. Ila huku Tanzania nilikutana na watu fulani wanachukuaga kadi kabisa ya benki, anaweka mahali ili awe anakopeshwa tu, anakopeshwa tu. Imefika mahali inageuka kuwa mateso kwako. Hata mshahara wako huenjoy. Ukija anatangulia mwingine kuupokea ndio akupe wewe. Hayo ni ubatili mwingine juu ya nchi. Uwe makini sana. Nasema haya, wengi wamefika mahali hasa tena wafanyakazi wa serikalini, maana wanakujua vizuri. Shetani anakuingiza kwenye 18 zake mpaka huenjoy mshahara wako. Una mwingine ndio anaupokea alafu anakupangia mahesabu. Hizo ndio ubatili wa madeni. Ninasema haya ili hata kama uko kwenye hicho kifungo ujue unatakiwa kutoka. Ujue uko kwenye utumwa, lazima utoke kwenye hali hiyo. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tutoke kwenye hali hiyo. Niligundua kule Marekani kuna kadi za aina mbili. Najua na Tanzania zipo. Kuna credit card na debit card. Credit card yenyewe inaangalia una salio kiasi gani. Ukiingiza inatoa. Alafu kama hakuna salio kule inagoma kutoa. Hizi debit card zenyewe ukiingiza hata kama huna salio zenyewe zinakumwagia tu. Zinakupa tu, zinakupa tu. Kijana mmoja tulikuwa naye kule akawa anafurahia, anasema sasa nimepata debit card, nitachukua hela yoyote ninayoitaka. Nikamwambia kaa kwa tahadhari ndugu yangu, maana mimi nikiwa nimetoka Tanzania nilikuwa nimepita kipindi cha madeni hatari. Nikamwambia usiombe. Yeye anashangilia, ni kijana mdogo, anajua tu kule ukiwa na debit card una uwezo wa kuchukua chochote, hata gari. Lakini maisha wanayoyaishi wa Marekani kwa sababu ya huo uhuru wa kukopa tu, utawahurumia. Maana unakuta mtu ana struggle na maisha, sio kwa sababu ana bidii ya kazi, ni kwamba ana deni. Sasa bidii yako isiwe kwa sababu ya deni ulilo nalo. Maana unang'ang'ana nilipe bili ile, nilipe bili. Kwa hiyo hata bidii yako huwezi kuifurahia.
Hata matunda huwezi kuyaona. Maana na ndio maana wengine wameacha hata kulipa mafungu ya kumi. Kwa sababu nini? Yeye anajiona biashara haina faida, kumbe madeni ndio yanamuonyesha kwamba hakuna faida. Faida unaoipata ni kubwa sana, lakini ni kwa sababu deni ndilo linakutia hofu kiasi kwamba deni ndio limegeuka kuwa Mungu wako. Kwa hiyo ni vizuri ufike mahali ujue kabisa mitego ya deni. Shetani ameitumia sana sana sana. Watu wameishi. Nilikwenda kumwombea mama mmoja amepagawa na mapepo pale Atlanta. Nikaja nikakumbuka kilichomtesa ni madeni. Anafanya kazi kubwa sana, lakini alijikuta wamemkopesha, alafu sasa wameanza kumtawala. Maana ndivyo Biblia inatuambia. Anasema Mithali, katika Mithali 22:7, Mithali 22:7, Mithali 22:7 inasema hivi: tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Hii ndio kanuni. Biblia ikisema ujue ndio kanuni iliyopo, kwamba ukiwa tajiri wewe tayari ni mtawala. Tayari unapomkopesha, unapokopa tayari wewe ni mtumwa. Akitokea tu moyo, mapigo ya moyo yanaanza kubadilika. Tayari sasa una uchaguzi wewe mwenyewe. Unapoenda kukopa ujijue kabisa ninakwenda kuwa mtumwa wa. Kuna siku nilikopa kwa mwanajeshi. Uangalie na sura ya unayemkopa kwamba nitakuwa mtumwa wake. Akiniita nitasema yes sir. Na usinune maana umekopa kwake. Kwa hiyo hata unapochukua benki iangalie vizuri hiyo benki unaenda kuikopa, maana utageuka kuwa mtumwa wake soon. Huyo unayeomba kwake hela, hakikisha umeongozwa na Mungu. Kuna wengine wanatesa, kumbe ni mtego tu wa adui. Unakwenda ujiingiza kichwa kichwa. Kwanza unakuta hela yenyewe hailipiki, amekunasa kupitia mkopo aliyokupa. Ndio maana unapoenda kukopa mkopo wowote, hakikisha ndani umepata amani ya Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu amekuongoza. Wengi wanapita kwenye nyakati ngumu sana kwa sababu tu walikwenda kukopa. Mimi nakwambia kuna watu wengi niliwakopa, wameniachia hivi hivi. Anasema ile kitu imeshaisha. Na ilikuwa ni hela nyingi. Mpaka nikasema asante Mungu kwa sababu uliniongoza kwa huyu. Maana ingekuwa kisirani mwingine yule, leo hii hapa mjini pasingekuwa panakalika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Ongozwa na Roho Mtakatifu katika kila unachokifanya. Kitakusaidia sana katika maisha haya tulionayo. Maana unapokopa automatic unakuwa mtumwa wa. Sasa mwangalie huyo mtu unayemtumikia ni wa aina gani, na kama ni wa mitego utashangaa. Utashangaa hata kile ambacho unakizalisha kila siku umegeuka kuwa mtumwa wake. Wengi wamefungwa kwa namna hiyo, na shetani anaijua hiyo kanuni. Shetani anaisoma sana Biblia. Kwa hiyo unakuta amekulengeshea mkopo donge nono, unafika unachukua pap. Usikurupukie mkopo kwa sababu ni mkopo. Chukua kwa sababu Mungu amesema na wewe, la sivyo utajikuta unaingia kwenye hatari kubwa. Wengine wako makazini, wengine wako mtaani. Usikurupukie hela za watu. Kila hela ina maagizo nyuma yake. Tuliona anasema haiwezekani kumtumikia Mungu na mali. Mali ni Mungu katika ulimwengu huu wa dunia. Pesa huwa inageuka kuwa Mungu. Utashangaa fungu lako la kumi lote unatumikia kwa mtu mwingine. Huwezi tena kutoa. Yaani ukiwaza unawaza tu marejesho. Marejesho saa ngapi? Marejesho siku gani? Yaani unashindwa hata kumtafakari Mungu, unatafakari marejesho. Unakuta akili yote imekamatwa na adui. Amekushikilia kwa sababu ya madeni. Ukisoma katika Kumbukumbu 28:15 anatueleza juu ya usipoisikia sauti ya Bwana utalaaniwa. Katika Grupu la laana ambazo tunazipata kwa sababu ya kutoisikia sauti ya Mungu, kuna hili lipo lilaana. Anasema ukisoma ule mstari wa 43 kwa chini pale, mgeni atazidi kupaa nawe utazidi kushuka. Yaani mgeni atakukopesha wewe na wewe usimkopeshe. Atakuwa kichwa na wewe utakuwa mkia. Unaona? Kila siku tunasema niwe kichwa nisiwe mkia. Sasa usikope kichwa kichwa tu, utakuwa mkia soon kwa sababu tu ya hiyo mikopo unayoikimbilia. Nilimpenda sana mama mmoja, akasema madeni yamenitesa sana. Nikaingia kwenye maombi nikasema Mungu nisaidie, haya madeni yatosha, yatosha. Kuna mahali aliweka kadi yake ya benki, wameishikilia. Anasema akikaribia kwamba sasa natoka niikomboe kadi yangu, anakuta uhitaji umekuja ghafla, anakopa tena, anakopa tena. Yaani hajawahi enjoy mshahara. Akasema sasa yatosha. Akafika pale wanapomkopesha. Hiyo alipewa ni ufunuo wake, sikutumi na wewe ukafanya hivyo. Akafika sasa, jamani, mimi nimekuwa mteja wenu mzuri sana, hamnipi hata ofa. Wakataka kumpa soda, akasema nataka hela. Mimi nimekuwa na hapa. Akampa shilingi 2,000. Akasema mtanikoma. Akachukua 2,000. Akaniletea pale ofisini. Akasema mtumishi, hii ni hela kubwa sana kwangu mimi, nataka tuishughulikie sawa sawa, imenitesa miaka na miaka. Sasa na mimi nimepata hela. Walipopata hela yangu walinifunga, na mimi nimepata hela yangu, nimeileta madhabahuni, tuishughulie sasa. Nikasema yes, huo nao ni ufunue. Tukaanza kuiombea, tukaomba. Nakwambia mwezi huu ameikomboa kadi yake, ametoka nayo. Haleluya, haleluya. Unajua kuna watu walishika hela zetu, ndio maana mpaka leo tumekuwa watumwa wao. Nasema ingia rohoni, Mungu atakupa ufunuo kwako. Sio lazima uwe kama huu, kuna namna Mungu ataongea na wewe. Bwana asifiwe. Na unapochukua mkopo wowote, hakikisha umeweka agano na Mungu katika ule mkopo. Usikurupuke kwa sababu umeziona hela ukajiona una akili sana. Unaweza ukazizungusha. Mmoja aliniwaishia akasema, mtumishi, nimebaki na hii. Sasa nimeona sina namna, sijui namna gani nitalipa lile deni, lakini kufumba na kufumbua nimejikuta hii ndio nilibakiwa nayo 20,000. Sasa nafanyaje? Nafanyaje? Na wananidai na dukani mzigo wote umeisha, nalipa shilingi ngapi? Sasa nimeamua kuisurrender kwa Mungu anirehemu tu. Bwana asifiwe. Umkumbuke Muumba wako. Wengi wanapita kwenye hali ngumu sasa hivi kwa sababu adui aliwatenda kwa akili. Hiyo ni laana nyingine ambayo shetani amewakamata nayo watu wengi. Kwa kawaida Biblia inatuambia kukopesha ni baraka. Ukisoma Kumbukumbu pale anatuambia mtakopesha wala hamtakopa. Hizo ndio kanuni za wana wa ufalme. Lazima tujue kabisa kwamba mbinguni wanachojua wanataka sisi tukopeshe wala tusikope. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni baraka. Sasa jitahidi ukae kwenye hiyo baraka. Maana wengine hata vocha bila kukopa. Songesha. Yaani yeye madeni mpaka kwenye simu. Hebu anza kufanyia practice hata kwenye simu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna mambo, kuna haki zingine hatuzipati kwa Mungu kwa sababu ya madeni tulio nayo. Aliyekukopesha anaponungunika, anapolalamika, anapotamka yale maneno, usifikiri hayakupati. Mengine ndio anafunga maisha yako. Kuna watu wanatamkiwa vitu vigumu sana. Yule, we acha tu. Yule, yani unakuta sasa haijali huyo mtu, na nilikwambia madhabahu huwa inakaa ndani ya mtu. Usifikiri ni hii hapa. Mtu, sasa yule mtu ana madhabahu gani huko ndani aliyekukopesha? Na matamshi anayotamka yanatoka na nguvu gani pale? Wengi wamepita kwenye mateso makali kwa sababu ya madeni. Ukisoma Zaburi 37 mstari wa 21.
Zaburi 37 mstari wa 21 anasema hivi, asiye haki hukopa wala halipi. Nani? Asiye haki. Wangapi wamekopa na wameshindwa kulipa? Tayari kuna haki unaondolewa kwa sababu umekopa na hulipi. Tayari huna haki. Mtu anasema mwenye haki wangu. Unaijua hilo neno sasa, mwenye haki wangu. Sasa we umekopa na ulipi, ina maana kuna haki umeondolewa. Sasa anasema hivi, ni ngapi hiyo Zaburi 37:21? Anasema bali mwenye haki hufadhili, hukirimu. Wenye haki mpo jamani, mfadhili watu, mwe wakarimu. Unaangalia, yani unatoa vitu kwa ukarimu. Ndio matunda wenye haki. Wengi tumetolewa kwenye wenye haki kwa sababu tumekopa na hatulipi. Shetani anapenda sana ukae kwenye hiyo hali, anatamani. Ndio kitu ambacho kimewakamata wengi kwenye nyakati tulizo nazo. Biblia inatuambia hamtashindwa kuzijua hila za shetani. Kesho tutamalizia hili somo, tutakwenda kuangalia jinsi ya kutoka kwenye madeni. Lakini leo itoshe tu kujua kwamba madeni ni roho ya utumwa. Leo tunakwenda kuikataa. Na tunapoomba, kuna manabii feki wanasema usiseme nafuta madeni, kalipe deni. Nasema deni ni roho, na ikikukamata usipotumia damu ya Yesu utakomaa sana mpaka utakwama. Lakini Yesu alikufa kwa ajili ya deni zetu. Yesu alikufa kwa ajili ya madeni. Nasema alijua madeni ni sehemu mojawapo ambayo shetani anatumia kuwafunga watu. Simama kwa miguu yako. Sema leo natoka kwenye roho ya madeni. Ukitoka kiroho, kimwili utalipa hilo deni bila kujua limeishaje. Mungu ni mwaminifu, alijua shetani anatumia hila ya madeni kuwatesa watu. Sione mtu anapita kwenye madeni, mhurumie tu, omba rehema kwa ajili yake. Baada ya kuzunguka kila kona, simuone yule anadaiwa sana. Kibao kitageuzwa kwako, utachanganyikiwa. Ni mbinu za ibilisi kutesa watu. Baba mtakatifu mwaminifu, nakuja mbele zako, ninaomba unirehemu mahali popote ambapo nilijiingiza kwenye deni. Rimo sondo robo satata, adui amenitega, nimeshindwa kulipa, haki yangu imenyang'anywa, nimeonekana sina haki kwa sababu nadaiwa. Asante Yesu, maana ulikufa pia kwa ajili ya madeni. Ulimwaga damu msalabani, ukalipa deni zetu. Ninaitia hiyo damu ipite kwa mama yule, hiyo damu ifute haya madeni katika ulimwengu wa roho. Wengine waliwakopesha watu kwa lengo la kukamata uchumi wao, wengine waliwakopesha watu kwa lengo la kushika nyota zao. Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo naruhusu damu ya Yesu ipite ikutoe kwenye huo mtego. Naruhusu damu ya Yesu ipite ikutoe kwenye hayo mateso. Katika jina la Yesu, damu ipite. Nasema damu ipite, damu ipite. Navunja hiyo nira, navunja hiyo nira, navunja hiyo nira. Rapakatata donomokopozete ribramakata. Narudisha haki yangu kwa damu ya Yesu. Na kweli siwezi kulipa, lakini iko damu itakayoniwezesha, iko damu yenye nguvu ya kunivusha mahali ninapopita. Kwa damu ya Yesu. Tumia damu, nasema peleka damu ya Yesu. Ripo kosakata donomokolomona dinimikototota tenemesito. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kila eneo. Ropo kosekitata ropo mokotata. Waombee hata unaowadai, inawezekana wamefungwa mahali, waombee unaowadai nikalapata, ili uweze kumiliki. Using'ang'anie hiyo riba, ili uweze kumiliki katika nchi. Ufalme wa mbinguni unasema using'ang'ane na riba. Ropo kosakata tenemesindorobose Zoproporondarata. Twende kwenye ulimwengu wa roho, wafungue wengine wamefungwa, wanashindwa kukulipa madeni kwa sababu adui amewakamata, adui amewashikilia kwa damu ya Yesu. Na wewe unadaiwa, adui ameweka mtego pale. Leo tunavunja mitego ya madeni. Leo kwa damu ya Yesu tunavunja mitego ya madeni. Kwa damu ya Yesu tunavunja mitego ya madeni. Kila deni lisilolipika kwenye maisha yangu napitisha damu ya Yesu. Nipe neema ya kulipa hilo deni. Baba, nipe neema ya kutoka kwenye utumwa huu. Amasapata ropromozetede etenemesikidabata. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, iwatoe waliolemewa na deni, waliolemewa na madeni. Likamasa, mwana mfalme anapita, mwana wa mfalme anapita kukutoa kwenye hilo, kukutoa kwenye hayo mateso. Rimandorobosata tonomokotete, usiendelee kujihukumu, pitisha damu ya Yesu. Nakwambia kuna neema inapita. Ropotonomosanda rabasakatata romandorobosaka patatata. Asante Yesu, asante Yesu. Ondoa hizo stress, ondoa hiyo pressure, ondoa hayo mahangaiko kwenye nafsi yako. Leo katika ulimwengu wa roho umefutiwa deni. Kwenye mwili Mungu anaanza kufanikisha biashara yako. Mungu anaanza kufanikisha mambo yako. Unafanyiwa wepesi wa kulipa hayo madeni. Nakwambia fedha inaanza kuja, milango inaanza kufunguka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ropokosakata rapa makaposa, biashara iliyozuiwa ili uendelee kukaa kwenye deni inafunguka saa hii katika jina la Yesu. Mungu anakupa plani. Ondarabasata orabakatata, unaanza kupata mafunuo namna ya kutoka kwenye hilo deni. Haki yako imerejeshwa, haki yako imerejeshwa. Repete nikolobo.